Mali yake ilizidi kuwa mbaya.
Yesu.
Akasikia habari za Yesu. Na sasa hivi najua kuna mtu ambaye unasikia habari za Yesu, umechoka, wamekupatia mahirizi, wamekupatia madawa, wamekuambia ufanye hivi na hivi, wamekubebesa mizigo. Leo nakuambia kwamba Yesu anasema niletee mizigo. Shetani yeye anakubebesa mizigo. Sasa yule anayekubebesa mizigo ndio unaenda kwake, ama ni yule ambaye anayekuambia leta mizigo nikusaidie? Huyo mdada alikuwa amebebeswa mizigo, na leo hii kuna watu ambao wamefika mwisho, lakini leo nakuambia kwamba Yesu ako mahali hapa, atembelee hiyo ndoa, atembelee hiyo biashara, atembelee hiyo kazi kule nyumbani kwenu, maana hakukaliki. Yesu anakuja ili alete amani. Kuna mandugu na mandugu hawaongei, kuna madada na wadada hawaongei, kuna familia ambayo imetengana, hata miaka imepita, lakini hakuna kukutana. Ni kwa sababu ya ile roho na ile walimeamini. Kazi yao ni kwenda kwa waganga, na mganga kazi anayefanya ni ya kishetani, kazi yake ni kuja kuharibu, na hiyo ndio imeleta shida. Leo nakuambia kwamba Yesu ako mahali hapa ili akatembelee hiyo ndoa, akatembelee hiyo biashara, akatembelee maisha yako, kama waliiba nyota yako upate kuregeshewa. Huyu dada akawa ameteseka sana, amefika mwisho, maana alitoka kwa mganga mmoja hadi mwingine. Kama vile leo hii watu wanatembea, wanatembea, wengine Mombasa, wengine hata wamedanganywa. Kuna mganga ametoka Sumbawanga, kumbe ni hapa tu, kumbe ni hapa Machakos, amebadilisha jina, ametoka hapa Machakos, na mwingine ametoka hapa Kiambu, sasa anajiita Sumbawanga, anajiita Shinyanga, kumbe ni hao hapa tu wa Kenya. Ni ile vitu ambao wanatanganya nazo vitu, na kwa sababu wewe umeamini waganga, wazazi wako wakaamini, na wewe umeamini, na hakuna faida ambayo imetokana katika boma. Ni vita, ni vita, ni umasikini, ni kunyongwa usiku, maana ulienda ukaleta majini, hiyo majini imekugeuka, unabeba vitu umejisonea, hizo vitu zimekugeuka. Leo nakuambia kwamba kama vile huyu dada alisumbuka akafika mwisho, Yesu amenituma ninene na moyo wako, ninene na maisha yako, ukaponywe na yule atakaye kuponya ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.